Na vilevile mtazamaji, wananchi wamepewa fursa ya kuandika jumbe zao za rambirambi kwa heshima ya aliyekuwa rais hayati Mwai Kibaki kuanzia Jumanne katika afisi za hazina ya ustawi wa maeneo bunge huko Othaya. Matayarisho ya mazishi yanaendelea nyumbani kwake katika eneo la Othaya, huku mazishi yakipangiwa kufanyika siku ya Jumamosi.
Hali ya huzuni inaendelea kutanda katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, huku wanasiasa wa eneo hilo, viongozi wa kidini pamoja na wakazi wakiomboleza kifo cha aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Gathe Muruga, ambaye alimhudumia Kibaki katika ikulu ya rais, amemkumbuka Kibaki kuwa mtu aliyezingatia maendeleo.
Tena uhusiano wake na watu wale wengine ulikuwa wa mbele sana sana, kusimama na kuongea na mtu na roho safi, na tena mkarimu, ikiwa ni kukusaidia yoyote.
Na kwake tutamumiss tena hata kwa golf club huko Nyeri.
Viongozi wengine wa kisiasa wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wamesema Kibaki alikuwa kiongozi aliyezingatia uchumi na kwamba alitilia maanani maendeleo ya taifa hili.
High sense of what we call cause-effect relationship. He knew when I do this, this will happen. And that's why he was able to have very balanced development in this country.
And as I said, he was a man of few words. He would then leave. And we used to love him. And he was a good man.
Those years that he served in government, we have never had any allegations leveled towards him concerning corruption. So that is something that we should emulate as leaders.
Othaya Teaching and Referral Hospital. Or now that is what it is called now. It should be called Mwai Kibaki Othaya Teaching and Referral Hospital in honor of our departed sage.
Wananchi watakuwa na fursa ya kuandika jumbe zao za risala za rambirambi katika afisi za hazina ya ustawi wa maeneo bunge huko Othaya kuanzia kesho. Matayarisho.